Wewe
Wewe. Umeona?
Mume wangu.
Umeona? Mke wangu.
Eh.
jamani, sasa nini sasa jamani?
Mume wangu. Mume wangu.
Sasa mimi nafanyaje sasa kama wewe jamani?
Eh.
Mama.
Sikia, sikia, sikia.
Wewe fungua bwana.
Nakuja mume wangu. Nakuja mume wangu. Karibu.
Hiyo tabia sitaki. Shakukataza kabisa. Maswala nakwambia kabisa. Njoo nifungulie mlango unachelewa chelewa. Sitaki. Sija kukataza, sija kuzuia, mimi sitaki hiyo tabia.
Basi. Basi nisamee mume wangu.
Nikusamee nini? Unaanza kujipendekeza pendekeza hapa. Unanifuata mbele mbele hapa. Imradi hasira zangu zipungue. Mimi sitaki, sikuangalie usoni.
Basi mume wangu jamani.
Niache. Mjinga sana wewe. Unauzi unajua.
Basi.
Ah.
Sasa umesikia mume wangu? Mimi hapa leo nilikuwa nataka kufanya surprise.
Surprise gani?
Sasa unataka nikutajie sasa ndio itakuwa surprise gani?
Si ndio nataka kujua surprise mtu ajue.
Hutaki kujua, wewe unachotakiwa ni kufumba macho.
Mambo ya kufumba macho tena. Unataka kunivisha pete?
Bwana, sasa umesha fumba macho. Sasa surprise inasema.
Ah.
Ah, sio hivyo. Sio hivyo. Bye.
Nafunikwa umeona?
Ah, wewe sikuwa.
Nitashinda kupumua.
Ah, tulia, tulia hivyo hivyo.
Wewe mke wangu mbona kama unaondoka?
Ah, siondoke bana. Sasa tulia.
Surprise gani tena ambao kama unataka kutoka? Wewe mwanamke wewe.
Tulia jamani, sasa mbona una haraka? Surprise. Aya.
Shikamoo.
Surprise yenyewe ndo sijakuelewa surprise gani?
Jamani mume wangu.
Ah, huyu nani?
Mimi sina haja hata ya kumuelezea sana, atajitambulisha mwenyewe.
Mimi hapa Mambwende, mimi hapa, yani mimi hapa nikakutana na dada yangu hapa. Sasa dada yangu akaniambiaje kwamba mimi nikamwambia siku moja, nikamwambia dada yangu mimi nafanya kazi masuala ya gereji, nimesomea na dispensary communication ambayo itahusiana na masuala ya magari. Kwa hiyo akaniambia wewe usijali, kila kitu kitakaa sawa, nitaongea na mume wangu. Sasa ndio nikamwambia dada yangu mimi nikipata kazi tu, kwa sababu nimesomea masuala ya magari, gari mimi nalijua mwanzo mwisho. Hey tu.
Umepata? Umepata.
Asante kaka, asante sana.
Yaani unaja kujiongelesha sana, usiongee mambo mengi, wewe kazi umepata.
Asante.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mke wangu siku nyingi nilimwagiza tutafute kijana kwenda kunisaidia kwenye gereji yangu mpya.
Sawa.
Sasa maadamu umekuja kuomba kazi mwenyewe, yani kama umeotea, kazi umepata mdogo wangu.
Nashukuru sana, nashukuru.
Karibu sana.
Asante. Na kingine ambacho mimi hapa labda nikwambie ukweli, labda mimi hapa nimekulia na nimezaliwa mtaa ambao wewe na kijiji ambacho wewe umekuwa na
Ah, una haja kujieleza. Tutaongea kama wanaume pembeni, sawa?
sawa.
Mke wangu, kwanza asante sana kwa kuniletea kijana kwa sababu nilikuwa napata shida. Wa kumtuma spana mimi sina. Bahati nzuri ukapatikana, nitakuwa namtuma tuma spana namfundisha kazi, baadaye utaanza kupata maslahi na wewe.
Asante sana. Asante.
Surprise yako nzuri. Maana ndio kwanza surprise ya maana umeleta leo. Sababu kuna kipindi unanifanyia surprise, nafumba macho yangu masaa mawili, mwisho wa siku unakuja kuleta biskuti ya 200. Umeoa?
Mimi sijaoa.
Ah, wanawake hawa wana changamoto hapa.
Kumbe
Ndio kama hivyo. Surprise, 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 unatoa biskuti ya 200, uelewi.
lakini jamani. Yeah.
Unapoteza muda wako.
Kaka, kwanza mimi nishukuru sana nafikiri kwa sababu kupitia hiyo kazi mimi nitafaulu sana na nitafanya mambo yangu ya maana.
Ndio.
Kwa sababu yani nilikuwa natarajia nipate kazi ili niendeshe maisha yangu, ukubwa ni anioe.
Ila angalizo, kwenye gereji yangu kuna mchezo siutaki.
Ipi?
Mafundi magari kulala mama ntilie. Kuwa kama mimi.
Sawa.
Akikupa kula.
Mi sawa, mimi hapa.
Yaani chakula namaanisha. Na hela yake lipa.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Mimi sitokuangusha na
Twende tukaongee kama wanaume kwa sababu lazima tuongee pembeni, kuna masharti lazima nimpe. Hawezi kufanya kazi bila masharti yangu.
Sawa mume wangu.
Kwa nini tusiwepo na dada?
Sawa? Ah, huyu ana haja. Wewe umetoka sehemu moja na mimi? Ndio tukaongee kama wanaume, twende.
Twende dada.
Huyu achana naye.
Nimwache? Sawa.
Wewe mgumu kuelewa.
Haya basi kaongeeni.
Hamna, naelewa, sema kuna muda tu ndo.
Sikiliza, kuwa laini na mnyumbuliko kama propeller shaft.
Okay. Okay, nanyumbulika.
Ah, twende.
Okay. Kama wanaume.
Dada, tunaongea kama wanaume.
Haya basi. Sawa.
Sasa.
Sikiliza. Mimi nimekuleta hapa kwa sababu yule mtoto wa kike.
Sawa. Nimemuona.
Nataka tutambulishane, tutambuane mimi na wewe.
Ah, mimi si nimekwambia pale mimi jina langu naitwa Mambwende bin Mandumba.
Sawa, nimekusikia jina lako Mambwende bin Mandumba. Wewe mkazi wa wapi? Unatokea wapi?
Mimi na Ngulukulu.
Na Ngulukulu.
Na Ngulukulu pale.
Una uhakika?
Na uhakika 100%.
Sehemu gani?
Na Ngulukulu pale kuna sehemu panaitwa ukienda panaitwa Biharamulo.
Biharamulo.
Biharamulo pale.
Ah.
Biharamulo ukiulizia tu hapa kwa mzee Madevu wapi? Ambapo ndo babu yangu mimi ambaye akamzaa baba yangu. Anaitwa mzee Madevu, Madevu Mandumba.
Biharamulo, Biharamulo. Biharamulo kwa mzee Madevu. Si ndio hapa karibia Sumbawanga?
Swe. Pale pale Sumbawanga. Ukiulizia tu Mwembe Madevu. Mimi ndo kwa babu yangu kuna Mwembe Madevu.
Mwembe Madevu, Mwembe Mawazo bwana.
Mwembe Mawazo.
Mwembe Mawazo hapo. Ambapo Mwembe Mawazo kuna magari ya kwenda Ulolo, si ndio hapo?
Kuna pikipiki zinaenda Same. Ukisema Same wapi? Hapo hapo.
Pale kwa nyuma kuna kituo cha polisi, unakijua?
Kinaitwa Mabatini.
Mabatini. Kabla kijaitwa Mabatini, kilikuwa kinaitwa Stakishari. Sio hicho?
Stakishari. Ndio hicho hicho.
Ndio kwenu. Una uhakika ndio kwenu?
Pale kuna kiduka cha juisi kinaitwa nani, Matunda Saba.
Matunda Saba.
Ndio hapo hapo.
Kwa ndio kwenu.
Ndio kwetu pale mimi. Na mama yangu anaitwa nani? Si wazuri. Mama yangu mdogo mdogo hivi.
Ndio anakaa hapo hapo nani hapo?
Pale pale Mabatini, Mwembe Madevu, Biharamulo, Na nani?
Mabatini, Stakishari, Biharamulo.
Na hapo nilipokuambia mara kwanza bi nani?
Lakini kata ni ya Tabata.
Ah, sio Tabata. Ni Segerea.
Kumbe Segerea.
Segerea.
Mtaa ndo Biharamulo.
Biharamulo.
Kituo cha polisi kinaitwa Stakishari.
Stakishari. Tarafa ya Ukonga.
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 Kijiji ndo hapo nani hapo?
Hapo Mabatini.
Mabatini. Stakishari.
Stakishari.
Kata Segerea.
Segerea.
Nchi Mozambiki.
So ni Kitunda.
Ah, nchi yenu Kitunda inaitwa.
Kitunda, Kitunda.
Ah. Kwa hiyo sio Mtanzania, umetoka nchi ya Kitunda.
Kwa hapo. Amna, mimi ni Mtanzania, sema nimekaa Dar es Salaam.
Ah, ukatokea nchi ya Kitunda. Nimekuelewa.
Kwa ndo hivyo.
Basi wewe kazi umepata. Tutafahamiana vizuri mimi na wewe.
Nashukuru.
Tukikaa pamoja tutafahamiana vizuri tuone mimi kati ya mimi na wewe muongo nani? Sijui unaelewa.
Mimi sio muongo, yani.
Taratibu tu, wewe unatoka nchi ya Kitunda, tutapata na pasipoti ya Kitunda.
Haya.
Ah, karibu sana Tanzania.
Asante.
Haya. Mke wangu umejua na?
Mimi nilikuwa napita pita tu, yani nikupita pita kwangu nikamuuliza kama dada, wewe hauna kazi labda kazi ya gereji? Hapo nilipomuuliza hivyo ndo akaniambia kazi ya gereji ipo. Mume wangu mimi anafanya kazi za malori malori haya. Nikamwambia basi mimi utanisaidia mimi kwa sababu mimi maisha yangu magumu. Akaniambia sawa.
Lini hiyo? Umekutana?
Na kama wiki.
Ah, wiki mtakuwa mmekutana Sudani, mke wangu alikuwa Sudani.
Ah, sio Sudani.
Kumbe wapi?
Sehemu moja panaitwa Ohio.
Ah.
Ohio.
Anaendaga huyo.
Ohio. Au Sewa.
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 Ndio mmekutana Sewa.
Sewa tumekutana mara nyingi sana.
Basi vizuri kwa kufahamiana naye. Umepata kazi ndugu yangu.
Asante baba yangu, asante.
Karibu sana.
Baba kaka, asante.
Kazi ipo, nitakuwa nakutuma tuma spana wewe, nakutuma bantilibana, nakutuma toolbox, nakutuma matairi wewe, nakutuma propela shaft.
Toolbox. Mimi hapa nina kifua, nina kifua kikubwa, kifua kikuu kubeba matairi mimi siwezi.
Usijali injini, nakutuma injini, kila kitu, mapetroli, mafuta.
Injini siwezi. Ah, utanituma. Sawa, haina tabu babangu. Mimi nitakushukuru sana kwa sababu mimi nikipata hela mimi nitaihudumia familia yangu pamoja na mkeo, nitamhudumia wote kwa pamoja.
Usijali, ni vitu vya kawaida. Sawa.
Asante baba.
Haya, twende.
Ah, sawa.
Kazi umepata.
Asante baba.
Mdogo wangu kweli da hii hii. Eh? Unashindwa kunitafuta kweli?
Na kutafutaje na wewe hujanitafuta?
Mimi nakutafuta sasa, sehemu ya kukutafutia ndio sijui. Sasa nashangaa unapita hapa. Si wewe huyu jamani, kweli Mungu amtupi mja wake.
Sasa wewe dada, wewe umetoka kijijini. Sawa, umekuja Dar es Salaam. Na unajua mimi Dar es Salaam mimi mwenyeji, huu mwaka 8. Wewe umekuja hapa bila kunipa taarifa mimi kaka bwana, sisi tunahamia Dar. Mimi nikuelewe dadangu kahamia Dar. Tujue tujuzane wewe unahamia sehemu gani na mimi sehemu gani. Ili Siku tutembeleane, tujuane, tuonane. Kwa hiyo unabaki unilaumu mimi sijakutafuta wakati wewe umehamia Dar hujaniambia.
Sasa mimi nikajua hivi, Dani kama kule kijijini ukifika tu mtu anajua hata mtu wa kijiji cha tano cha sita huko anajuana. Sasa nilipofika hapa kila nyumba naona zingine zinafanana fanana sielewi.
Huku sio Kondoa dadangu.
Eh?
Huku Dar es Salaam huku sio Kondoa. Kuna mambo mengi sana. Yaani ukiingia pupa pupa huku unachanganyikiwa. Huku unaambiwaje? Njoo na elimu, tabia utazikuta huku huku.
Kweli na mimi msee nishajua, lakini kikubwa tumekutana na mdogo wangu. Hata usijali. Wewe nataka umjue shemeji yako, sawa?
Haina shida.
Na mimi nimjue wifi yangu, maana mimi wifi yangu mimi simjui.
Mimi nimeoa huu mwaka wa 4.
Eh?
Wakati naishi na mke wangu, nyinyi mpo kule, nikawapigia simu, jamani njooni damu muone mke wangu, mkaa mnazungusha zungusha mara oh, mpaka tuvune mpaka tuvune mpaka tuvune mpaka tuvune.
Sio kuzungusha sio kuzungusha zungusha. Wewe ulivooa wewe ndio inatakiwa ulete kwanza mke wako kule.
Kwani unafikiri kwangu mimi mbali? Mimi ndo nashangaa napita hapa eti dada, wewe Kaboma.
Ni wa
Nikasema ukanijuaje huyu dada?
Kwani unakaa wapi?
Nyumba 4 hapa.
Hapana. Na miezi 6 sasa hivi, na miezi 6 hapa.
Hutaki kitu gani? Utembei wewe na kujua miguu yako mizito. Hata hapa unaonekana kabisa unatafuta sehemu kupandia hapa. Unaonekana tu. Wewe utembei. Mimi mwenzako natembea hapa sasa hivi miguu peku peku peku. Kiguu na nje kiguu na nje, yani nakula miguu kuka sina akili nzuri. Mimi natembea kwangu hapo. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndio nyumbani kwangu.
Mimi siwezi kulala.
Na wifi yako sasa hivi yuko nyumbani, umemwachana kuna nazi wa wa wa.
Mpaka nikamjua tu. Siwezi kulala mpaka nimjue na mpaka nijue unapokaa mdogo wangu.
Anapika. Twende ukale, ushaye kula nani wewe?
Nini?
Nazi 8 mchele kilo 1.
Bwana tuwe tukaalisha bwana.
Ndio zinapikwa nyumbani. Ualishe kitu gani?
Twende.
Twende ukamwone wifi yako.
Sasa mimi napajua wewe ndio utangulie sasa mimi.
Ndio nakupeleka ukamwone wifi yako, umjue, mjuane. Leo kesho.
Sawa, hamna shida. Hata tukifika huko sasa nikishamaliza kula na mume wangu atakuwa amesharudi.
Haina shida, na mimi nitakuja nitamjua shemeji yangu, maisha mengine yaendelee. Usijifiche jifiche bwana. Hebu twende.
Basi sawa, hamna shida. Jamani, binadamu tunakutana mijini.